Mfungaji asipokuwa tayari kuacha maneno ya uongo, vitendo vya uongo, vitendo vya kijingajinga, basi akae akifahamu ya kuwa funga yake haina maana yoyote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahla, asiyekuwa tayari kuacha maneno ya uongo, maneno ya uzushi na kuvifanyia kazi vitu vya uongo na vya uzushi na vitu vya kijingajinga, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa taamahu wa sharabah, basi Allah hana haja, Allah hana haja mja yule, mtu yule kuacha chakula chake na kuacha vinywaji vyake. Nini maana yake? Maana yake Allah hana haja na funga ya aina hiyo ambayo mfungaji wake hajaacha kusema uongo, haachi vitu vya uzushi, haachi vitu vya kijingajinga, haachi vitu vya kipuuzi, hali ya kuwa amefunga. Hadithi hii ameipokea Alimamu al-Bukhari kwa nambari 1903 na ameipokea Alimamu Abu Daud kwa nambari 2362. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.